Tunamshukuru Mungu kwa wakati huu ambao ameweza kutupa nafasi ya kuwepo hapa. Yeye ni mwema sana, sababu uzima tulionao unatoka kwake. Leo tutakwenda kujifunza somo linalosema siri za kupona magonjwa yote. Bwana apewe sifa sana. Kama kuna kitu cha muhimu na pengine wanadamu hawajakiweka kipaumbele, kwanza ni swala zima la kumwabudu Mungu, lakini pia kuhakikisha afya yako ama afya ya mtu inakuwa iko salama. Wengi tuna ndoto za kufanikiwa, lakini wengi hatuna ndoto ama ile hali ya kutunza afya yako. Kwa hiyo wako watu ambao wanapambana kutafuta maisha, lakini hawajajua ili waweze kuyapata hayo maisha, na pengine wakiyapata waweze kuyafurahia, kuna umuhimu sana wa kujali afya zao. Ndio maana unaweza kuona mtu anafanya kazi nzito, ngumu, zenye kutumia nguvu nyingi sana, lakini bado hajajua umuhimu wa kuitunza ile afya ambayo ndiyo inayomwezesha kuweza kufanya shughuli hizo. Unaweza kukuta mtu anatumia nguvu nyingi kwa kutwa nzima, lakini bado aina ya vinywaji anavyovitumia, vyakula anavyokunywa, anavyokula, unakuta vinamzuru afya yake hiyo hiyo ambayo inampa kufanya kazi zinginezo. Ukisoma maandiko ili waraka wa 3 wa Yohana, Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Afu inaendelea kusema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Unaanza kuona mapenzi ya Mungu ni mtu kufanikiwa, lakini pia pamoja na kwamba anapofanikiwa huyu mtu awe na afya iliyo njema. Kwa hiyo Mungu anaelewa kabisa kwamba mwanadamu aliyemuumba kwa mikono yake anataka afanikiwe, lakini awe na afya iliyo njema. Kwa maana nyingine, kama mtu anapata mafanikio lakini afya yake ina tatizo, hii ni changamoto nyingineyo. Na kuna wakati mwingine watu wameshindwa kufikia ndoto zao kwa sababu wakati wanapambana ugonjwa umeingilia katikati na kusimamisha yale ambayo alikuwa anayafanya. Kwa hiyo magonjwa yapo na yana sababu zake nyingi sana ili aweze kumpata mtu. Kwa kupitia somo hili naamini tutakwenda na tutajua umuhimu pia kumbe wa kuhakikisha afya ya mtu inakuwa nini? Salama. Yako magonjwa ambayo mtu anaweza kuyalisi, yako magonjwa ambayo yanatokana na aina ya vyakula ambavyo mtu anatumia, yako magonjwa yanatokana na vinywaji ambavyo watu wanavitumia, yako magonjwa yanatokana na uvutaji wa sigara, utumiaji wa madawa ya kulevya, yako magonjwa ya kulisi. Kwa hiyo utapojifunza hivi, maana yake tunapata maarifa ya kuhakikisha kwamba tunakuwa salama. Yako magonjwa ambayo mwanadamu anayatafuta tu mwenyewe. Yako magonjwa yanayotokana na nguvu za giza, mtu anatumiwa ili aweze kumaliza. Haleluya. Bwana pesa sana. Kuna vitu vitatu ambavyo huwaumiza watu wengi sana vichwa vyao katika maisha ya kila siku. Yako mambo matatu ambayo haya mambo kila mwanadamu yanamuumiza kila anapoamka, tuseme ni vitu ambavyo wanapambana navyo wanadamu walio wengi. Mambo hayo, jambo la kwanza ni magonjwa, umaskini na matatizo ya kifamilia. Ukichunguza, haya ndiyo mambo ambayo wanadamu wanapambana nayo katika maisha ya kila siku. Kuna magonjwa, kuna umaskini, kuna matatizo ya kifamilia.
Kwa tunataka tuangalie haya mambo kiundani zaidi na tutaenda zaidi. Na ndio maana nikakwambia Mungu akanipa ufunuo kwamba lazima kuanzia mwezi wa 4 tuwe na madarasa ambayo tutajifunza kuanzia saa 1 mpaka saa 3 Ijumaa na Jumamosi, yanahusiana na uchumi, lakini pia na aina fulani ya magonjwa mbalimbali. Kati ya hivi vitu vitatu, yani mtu anaweza akawa hana magonjwa lakini akawa anasumbuliwa na tatizo fulani. Inawezekana hali fulani ya kutokuwa na vitu, hali ya umaskini, na kama sivyo basi matatizo ya kifamilia. Ni vitu ambavyo vimekuwa kwenye maisha ya kila siku ya mwanadamu. Lakini Mungu anatupa neema hii ya kukutana hapa alfajiri hii kuweza kujifunza, lakini pia na kuweza kuomba. Mwana wa Mungu, fanya unavyoweza. Kama afya haiko salama, huwezi ukatimiza ndoto zako. Lakini kama afya itakuwa imara, manake ni rahisi sana, una mahusiano na Mungu, afya yako iko salama, ni rahisi kuweza kufikia kule ambako unataka kwenda. Ndio maana leo hii wako watu ambao wamefanikiwa kwenye mambo ya mwilini. Aisha wazima, nimekusikia mtu mmoja amefanikiwa katika maisha ya mwilini, lakini bado afya yake ilikuwa ina shida. Huyu mtu alikuwa anaumwa, akawa anatafuta angalau ni nani anaweza akampatia figo kwa kumpatia fedha. Kunaweza kuona usipotunza afya yako leo, inawezekana kesho ukafika kwenye yale ndoto zako ambazo ulikuwa unatamani ufike. Lakini mtu anaweza akafika tayari akiwa ameshachoka, tayari akishakuwa mgonjwa. Lakini unapojua namna ya kuweza kutunza afya yako na namna ya kuweza kuomba kwa sababu yako magonjwa ambayo inawezekana mtu anayo, ambayo inawezekana mtu hajapata, lakini kwa mafundisho haya ambayo tunayapata, maana yake atatusaidia kuwa makini, lakini pia kusimama na kumsihi Bwana kwa sababu yako ya kulisi, yako ambayo yanatengenezwa akichawi. Haleluya. Vyanzo vya magonjwa, magonjwa yana vyanzo vingi. Yana vyanzo vingi sana. Usipofahamu chanzo hautaweza kupata ufumbuzi wa kudumu. Yaani magonjwa yana vyanzo vingi, na ili mtu apone kwenye tatizo alilonalo lazima kwanza afahamu chanzo. Ukifahamu chanzo ni rahisi kuweza kudhibiti. Na ndio maana mtu anapokwenda pengine kwenye hizi idara za afya, kama pengine hospitali, zahanati, ana tatizo fulani, manake madaktari wanatafuta kwanza nini tatizo. Wakishajua tatizo, inakuwa ni rahisi sana kuweza kutibiwa, inakuwa ni rahisi sana kuweza kushughulikia tatizo. Kwa hiyo yako magonjwa ambayo wanadamu wanapitia, ili uweze kutoka kwenye tatizo hilo ulionalo, lazima ifahamike tatizo ni nini, na likifahamika lile tatizo, inakuwa ni rahisi sasa kuweza kupona. Ndio maana leo hii wako watu wamefanikiwa sana, lakini bado wana matatizo ya kiafya. Lakini naamini kwa neema hii, kwa mtu yeyote anayefuatilia, kwa mtu yeyote aliyoko hapa, Mungu basi ameachilia somo hili tuweze kujifunza. Lakini yale magonjwa yaliyoko ndani yawe ni sugu, liko jina moja la Yesu Kristo ambalo litakwenda kufanya miujiza la kuweza kutoa kwenye matatizo ambayo mtu anapitia. Sema amen. Baadhi ya magonjwa vyanzo vyake si vya kawaida. Baadhi ya magonjwa mengineyo vyanzo vyake si vya kawaida. Unakuta sio cha kawaida kabisa. Yaani kuna magonjwa vyanzo vyake ni vya kawaida. Mfano mtu anaambiwa, aha, we bwana, una tatizo la tumbo, pengine tumia maji, usitumie maji haya, angalau jitahidi kuwa unachemsha, kwa sababu eneo unaloishi maji haya bila kuchemsha yanakuwa na vinini, bakteria ambao wanasababisha magonjwa. Kwa hiyo unaanza kuona ni mtu ana tatizo, lakini chanzo chake ni cha kawaida. Inafahamika tu kwamba hii bwana, aha, ugonjwa huu ulionao labda wa malaria, tatizo lake ni kwamba inawezekana hutumii neti ama umekuwa kwenye mazingira ambayo yana mbu sana. Kwa hiyo unaanza kuona tatizo kama hilo ni la kawaida, chanzo chake ni cha kawaida. Lakini yako magonjwa ambayo chanzo chake si cha kawaida. Magonjwa ambayo chanzo chake ni cha kawaida yanaweza kutibika kwa njia ya kawaida, lakini yako magonjwa ambayo si ya kawaida, ukienda kwa madaktari wanakuambia tatizo hatujui, hatuelewi tatizo, tunachunguza kwa njia za kisayansi, lakini tatizo halionekani.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Ukisoma maandiko kitabu cha Luka sura ya 5:25, tuone hapo maandiko yanasema nini? 25 5:25. Maandiko yanasema hivi, ile 5:25 tusome. Na mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, na akafahamu mwilini mwake ya kwamba amepona msiba ule. Unaanza kuona maandiko yanatueleza kulikuwa kuna mwanamke. Huyu mwanamke kufikiria alikuwa na tatizo la kutokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Damu inatoka. Biblia inatuambia kwamba ameenda maeneo tofauti tofauti kwa madaktari tofauti tofauti ili aweze kutibiwa, lakini Biblia inasema ameuza alivyokuwa navyo, kauza mali zake zote alizokuwa nazo akitafuta kuweza kupata ufumbuzi wa tatizo, atibiwe atoke kwenye tatizo alilokuwa nalo. Lakini maandiko yanatuambia kwamba pamoja na kwamba alikuwa na vitu, aliuza vyote, lakini majibu ama tatizo lake lilibaki pale pale. Bwana pesa sana. Kwa unaanza kuona magonjwa imekuwa sehemu ya kuwafanya watu wawe masikini, ya kuwafanya watu wasitimize ndoto zao. Kwa nini? Anajituma sana, lakini kila anapopata kile kipato kinakwenda kwenye mlango wa magonjwa. Aha, amejijenga kwamba ameweka malengo yake kwamba nifanye kazi hii, nikipata fedha hii niipeleke ninunue kiwanja. Lakini unashangaa umekusanya, umefika kwenye lengo, tatizo linatokea. Ile fedha badala ujenge ama ununue kiwanja ama uanze ile biashara ambayo ulikuwa umeikusudia, unashangaa ile fedha inaenda kwenye ugonjwa ambao umejitokeza. Sasa huyu mwanamke ugonjwa unaambiwa alienda kwa madaktari wengi, matabibu wengi. Kwa nini? Ili tatizo lake likome, ili atibiwe. Lakini cha ajabu aliishia kuuza vitu vyake, ugonjwa ulibaki pale pale. Ndio maana nakwambia hivi, yako magonjwa ambayo ni ya kawaida, yanaweza katibika katika hali ya kawaida, lakini yako magonjwa mengine yanahitaji neema nyingine, yanahitaji Mungu aingilie kati. Ndio maana tuko mahali hapa, inawezekana kwako iko madhabahu. Kuna watu ziko madhabahu za magonjwa zilizoachiliwa kwenye familia. Mwezi hauishi hajaugua, mwezi hauishi hawajaugua watu wa familia yake, mwezi hauishi, yaani hakuna tatizo fulani ambalo linahusiana na magonjwa ndani ya familia. Lakini hizi madhabahu kama zitashughulikiwa, lazima ziachie na mtu mmoja awe huru na aanze kumwona Bwana kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo ziko hizi madhabahu zinazuia watu. Hebu washimu huyu mwanamke, nini ambacho kilikuwa kinamtesa? Kwa nini auze vitu vyake aende mahali tofauti tofauti kutafuta uponyaji, lakini bado tatizo lilibaki pale pale, lilibaki pale pale. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili anateseka. Unaanza kuona ugonjwa wake huu haukuwa wa kawaida. Kuna magonjwa ambayo yanahitaji madaktari wa kiroho. Kuna magonjwa ambayo yanamhitaji Yesu aingilie kati. Magonjwa haya haiwezekani kisayansi, haiwezekani katika madaktari wa kawaida, waganga hawawezi, lakini Yesu mwenyewe ndiye ambaye anaweza. Katika jina la Yesu Kristo sema amen. Kwa hiyo wako watu ambao wamefanikiwa sana, kama ni fedha ipo, kama ni miradi mbalimbali ipo, lakini changamoto kwenye maisha alionayo hayafurahii maisha. Kwa nini? Ni mtu fulani ambaye anaugua, ni kama huyu mwanamke miaka 12, manake yuko kwenye mateso. Tujiulize, kama damu inatoka, hali ya ndoa yake ilikuwaje? Manake ni mwanamke, ni mwanamke, manake ilikuwaje? Alipita kwenye kipindi kigumu, na kipindi hicho hawa watu walikuwa wanatengwa. Mwanamke alipokuwa akitoka damu, Wayahudi walikuwa na kawaida wanamtenga, manake anakuwa najisi, Hawezi kuchangamana na watu kama sisi hivi. Maanake alikuwa kwenye hali ya upweke. Kuna magonjwa watu yanawaletea hali ya upweke. Kuna magonjwa ambayo yamesababisha watu wengine wachukue maamuzi mabaya, aidha ya kuweza kujiua. Kwa nini? Wamekosa tumaini kwenye maisha, hawaoni tena zile ndoto zao walizokuwa nazo zikitimia. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu yuko mahali hapa na anatufundisha. Ninaamini kabisa kama ni wewe ndugu yako, iko neema ya ajabu, magonjwa yatakoma na utakwenda kwenye malengo yako. Yale malengo uliyojiwekea 2023 yaweze kutimia. Malango ya magonjwa yanafungwa na fedha za kwako utasevu na utakwenda kwenye malengo yako yale ambayo umejiwekea katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa tunamuona huyu mwanamke pona pona yake kutoka kwenye tatizo alilokuwa nalo, alikutana na Yesu, alisikia habari za Yesu, naye akasema nitajipenyeza, nitaenda, siruhusi kuchangamana, lakini nikishika pindo lake mimi nitapona, mimi nitapona. Mahali hapa sisi tunaelewa yuko Mungu anayeweza yote. Inawezekana una tatizo, lakini nakwambia hivi, tatizo hilo ni kweli umetumia nguvu kubwa, umetumia fedha nyingi, ungefanya mambo mengine. Ikuze imani yako na uone kwamba tatizo hili si la kawaida, linahitaji neema nyingine ya Mungu aingilie kati. Haleluya. Sasa tuangalie magonjwa ya kulisi. Sema magonjwa ya kulisi. Haleluya. Kama una ugonjwa wa kulisi, ujue ugonjwa huo si wa kawaida. Yaani mtu anaweza akawa na ugonjwa wa kulisi. Yako magonjwa ya kulisi. Unakuta umetoka ukoo fulani. Ukoo huo, kawaida ya watu wanaotoka kwenye huo ukoo huwa wanaugua magonjwa fulani fulani. Kwa haya magonjwa, hata mkienda kwa madaktari, wanasayansi hao waliosoma, wakiyachunguza magonjwa haya hawana majibu, lakini ni aina ya magonjwa ambayo yanatoka kwenye ukoo fulani. Kwa kama umezaliwa kwenye ukoo ule, maana yake kama isipotokea kwako inaweza ikatokea kwa watoto. Kwa nini? Ni aina fulani ya magonjwa ambayo yapo ndani ya ukoo, ambayo yako ndani ya familia. Mtu ambaye amezaliwa, unaweza kukuta baba aliyekuzaa, baba mzazi, mama mzazi amewahi kuwa na magonjwa fulani, ana magonjwa fulani. Yale magonjwa yaliyoko kwa wazazi, yale magonjwa yaliyoko kwa baba, kwa mama, unashangaa watoto wanaozaliwa na wazazi hao na wao magonjwa yale yale yanawafuata. Wako watu ambao unakuta familia fulani wazazi walikuwa wanaugua kisukari, wanaugua magonjwa ya moyo, alafu unashangaa na watoto wanaozaliwa miongoni mwao wanapata na matatizo hayo hayo. Ama unakuta familia zingine kila mtoto atapitia kwenye aina ya ugonjwa huo, na ugonjwa huo ndio unaosababisha kwenye ile familia watu wafe kwa aina ya ugonjwa huo. Kwa hiyo unaanza kuona kuna magonjwa kumbe ni ya kulisishwa. Na haya magonjwa wakati mwingine yanatokana kabisa na nguvu za giza. Yaani linasukwa tatizo kwamba hilo tatizo linapandwa kwenye familia, kwamba hili sasa ni tatizo la hii familia, hawa watu watapitia magonjwa haya kwenye familia zao. Kwa nini? Watu tunaishi na watu ambao hatupendi. Visa vinakuwa ni vingi. Tatizo linaweza likapandwa mahali na watu wakawa wanapitia kwenye hiyo hali. Lakini Mungu anatupa ufahamu, na naamini kabisa kwamba wewe utakwenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu tuangalie ugonjwa huu, roho ya kansa. Kama kuna magonjwa sasa hivi yanayosumbua miongoni mwao sana ni kansa. Unasikia kansa ya uzazi, kansa ya titi, kansa ya ngozi, kansa sio ya nini. Ni magonjwa ambayo yanatikisa, tena yana kasi ya ajabu sana. Haleluya. Unakuta kabisa yapo yanayotesa watu. Nakumbuka dada mmoja tukawa tumeenda kwenye tamasha fulani la mwimbaji. Alikuwa ni mwimbaji. Tumeenda, tumerudi kwenye tamasha hilo. Tulikuwa na mwimbaji pia mkubwa ambaye tulienda na gari, tulienda pamoja naye. Alikuwa ni Bahati Bukuku hapa hapa Geita. Tamasha ilikuwa limeandaliwa sehemu moja Chato. Tukawa tumekwenda kule tukiwa mimi, huyo dada Bahati Bukuku, tulikuwa watu watano kwenye gari. Tukawa tumeenda.
Tukashiriki ile tamasha vizuri, Basi ndo alikuwa anaimba. Kwa hiyo tukawa tumerudi, lakini ghafla yule dada akaugua akapata uvimbe kwenye titi lake, akawa amesafiri akaenda Dar es Salaam Muhimbili pale kwenda kufanyiwa uchunguzi ili kupata matatizo, lakini akawa ameambiwa ana kansa nini ya titi. Ni mama mwenye familia, alikuwa na familia yake, lakini mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo akafanyiwa upasuaji, lakini ghafla alipofanyiwa upasuaji lile tatizo lienda likawa linaenda linaongezeka. Badala apate uponyaji kwa kufanyiwa nini, kweli imebainika ni kansa, lakini badala itibike ikaendelea kumla akiwa kule kule, ikaendelea kumtafuna. Nini kilichoweza kutokea? Manake huyu mtu alifariki. Unaanza kuona haya ni magonjwa ambayo yapo, tatizo limebainika, lakini bado linamtafuna mtu. Ni magonjwa ambayo yanafupisha ndoto za watu. Huyu mtu alikuwa na ndoto zake, alikuwa na mipango yake, na lile tamasha aliliandaa yeye, kamwita mwimbaji huyu, tunakwenda, ana ndoto zake na malengo yake. Ukimsikiliza wakati anazungumza, alikuwa na ndoto zake nyingi sana, familia yake, alikuwa na mme, watoto, lakini tatizo linakuja ghafla ghafla tu, na inaambiwa kwamba ni kansa titi na inatafuna, na huyu mtu akaondoka. Unaanza kuona kumbe magonjwa yamesitisha ndoto za watu wengi sana sana sana. Magonjwa haya yamesitisha nini? Ndoto za watu nini? Wengi sana. Kwa hiyo tunalo jina moja, tukielewa kwamba magonjwa ya na tukawa na ufahamu kumbe kama yapo yanaweza kawa chanzo cha kusitisha ile ndoto ya mwanao, ndoto ya kwako, ndoto ya familia mlionayo. Ni lazima tusimame kama kanisa tuyazuie haya magonjwa. Na wakati mwingine madhabahu hizo zipo kwenye anga kama hili, usifikiri madhabahu hizi hazipo. Zipo, kazi yao ni kuachilia. Ni kama viwanda vinavyozalisha, vinazalisha matatizo kwa watu. Kwa hiyo ziko madhabahu ambazo zinahakikisha ni kuzalisha matatizo kwa watu. Bwana apewe sifa sana. Siko hisi, siko lazima tushughulike nini nazo katika jina lani la Yesu Kristo. Chanzo cha ugonjwa wa kansa kisayansi. Haleluya. Mchungaji, leo unatufundisha mambo gani haya? Haleluya. Kibibilia mambo ya afya yametajwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yapo. Na sisi kuwepo hapa ni kwa sababu tu wazima. Haleluya. Na shetani kazi yake ni kuhakikisha anapanda uharibifu kwenye maisha nani? Ya mtu. Manake huyu mwanamke wa miaka 12 alikuwa mgonjwa. Shetani aliweka tatizo. Lakini kupitia jina la Yesu Kristo tatizo likafanyaje? Tatizo likafanyaje? Likaisha. Kwa yako matatizo ambayo yanaashiriwa kwa watu. Sasa tukiangalia kisayansi, kemikali au sumu kuingia mwilini. Wakati mwingine shughuli anazozifanya mtu, maisha alionayo mtu, kuna kemikali, kuna sumu inaweza ikaingia ndani ya mtu. Kuna mtu mmoja Geita hii alianza maisha yake ya uchimbaji. Kati mke wake alikuwa anauza ndizi hapo Shilabela. Akaanza hivyo, tunamuona harakati hiyo, lakini anakuja kufanikiwa, yani amefanikiwa sasa, aanze tuseme matunda ya ile kuhangaika kwake yanaonekana, lakini ghafla anaugua, anakwenda kupimwa, anaambiwa mwilini mwake tayari kuna chemical zilishamaliza. Zilimaliza za nini? Alikuwa ni mchimbaji. Maanake kama mchimbaji alihusika katika kuchanganya makemiko, yale mazingira hayakuwa sio rafiki. Zile sumu zinazotumika ama yale madawa yanayotumika kwa ajili ya kupembua dhahabu ni sumu ya kutosha. Kwa huyu baba amefanikiwa. Na nakumbuka wakati anaanza kuugua na alikuwa ameagiza gari lake jipya limefika. Lile gari ndio ambalo lilimbeba kumpeleka Bugando. Kwa hiyo limefika jipya likamtoa nyumbani kwake, hajitambui, Linampeleka Bugando, lakini ndio hilo gari ambalo lililombeba akiwa tayari ameshakata kauli. Kwa nini? Alifanikiwa, lakini kwenye maisha yake ya utafutaji alipita maeneo ambayo hakuwa na umakini, ila alijali tu kile anachokifanya. Alijali ile kazi bila kuchukua tahadhari. Sumu zikawa zimeingia ndani, zikawa zinatafuna mwili wake. Mwili wake. Kwa nini? Mazingira, sumu. Tunatafuta kweli maisha, lakini unajali afya yako? Yale mazingira ni rafiki kwako? Usiangalie leo ili upate fedha. Angalia miaka 10 mbele, angalia miaka 5 mbele, angalia miaka 20 mbele, angalia miaka kadhaa mbele, itakuwaje? Huyu mtu akaondoka, lakini chanzo chake unaambiwa ni chemical. Mwingine juzi juzi nikasimuliwa hapa, kijana fulani amefanikiwa pia kuyapata maisha, lakini unaambiwa ndani mapafu yalishatafunwa. Kwa nini? Chemical zinawamaliza watu kwenye mazingira ya kazi. Kwa hiyo tunamtafuta Bwana kwenye maisha yetu, tunatafuta maisha, lakini lazima tuwe na tahadhari. Usifanye tu kazi kwa sababu unapata kipato, lakini angalia afya yako ni kitu cha msingi. Uhai uliopewa ni kitu cha msingi sana. Chukua tahadhari. Una uwezo wa kuiacha familia yako bado, na wewe ndiyo nguzo muhimili wa kuweza kuhakikisha unafikisha watoto wako na wanaokuzunguka kwenye ndoto zao. Haleluya! Usitangulize maisha kupata fedha, lakini angalia. Kwa hiyo hawa watu wakawa wameondoka. Sasa kuna kansa, chanzo chake ni chemical, sumu inayoingia ndani. Haleluya! Kuingia kwa njia ya chakula, hewa na vimiminika. Mfano wa kemikali ni nikeli. Ziko kemikali nyingi sana ambazo zinafanyika kuhakikisha zinathirisha maisha ya watu. Sababu moja wapo nyingine ya kansa ni mionzi hatari. Mfano wake ni X-ray. Kama ushawahi kupigwa X-ray, ile mionzi sio salama. Usipende kila wakati. Ni hatari, zinasababisha kansa kwenye miili ya watu. Magonjwa yanayoambatana na virus ama bakteria. Yako magonjwa ambayo yanaambatana na virus au bakteria, yanaweza yakawa ni chanzo cha mtu kupata kansa. Lakini uzito kupita kiasi na unene, yani uzito kupita kiasi, unene, mtu unakuwa umenyelewa vizuri, manake haya pia yanaweza yakasababisha kwenye maisha yetu. Manake tujue pia kubalance vitu, kwani usipo balance vitu manake iko changamoto itakuja. Usione tu fashion kuwa yani wanasema yani mimi siku hizi niko vizuri na afya. Sio, wakati mwingine ni matatizo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Aya, uvutaji wa sigara ni tatizo ambalo limepelekea watu leo wapate kansa, wapate magonjwa mbalimbali. Kuna watu leo mapafu wana makansa za mapafu. Kansa mapafu unapiga. Alafu uzuri ukichukua ile pakti umeandika kabisa ni hatari kwa nini? Hatari kwa nini? Hatari kwa nini? Hasa fikiria mtu imeandikwa hatari kwa afya yako, inazuru mapafu, mtu anavuta. Jamani, huyu si ni shetani aliyoko ndani ya mtu? Msomi anavuta, ile imeandikwa hatari kwa afya yako. Mwangalie jirani, mwangalie jirani yako, mwambie hatari kwa afya yako, mwambie hatari kwa afya yako. Lakini mtu anavuta kansa. Sasa huyu ni kijana wa miaka 18, 16, 15. Leo tunaona vijana wadogo wanaanza kuvuta. Ana 15. Unafikiri miaka 10 mbele huyu mtu mapafu yake yatakuwa yako sawa? Kwa siku mtu anaweza kuvuta pakti nzima. Pakti nzima 2, 3. Unafikiri huyu mtu atakuwaje? Bado anafanya shughuli za nguvu, lakini mapafu hayo hayo anayaharibu. Si salama kwa afya. Haleluya. Ndio maana watu wanapata mafanikio lakini ghafla wanaondoka. Kwa nini? Hawakuzitunza afya zao. Lazima tujue kutunza afya zetu ili pia tufikie kule ambako tunataka kwenda. Maandiko nasema mpenzi, ufanikiwe lakini uwe na afya njema. Na ndio maana kuna wakati mwingine wachawi wanaelewa, akitoka mtoto ameingia baba, akitoka baba ameingia mama. Yaani mabadilishano ni timbwili.
Unaachiwa wiki moja tu, wiki tatu zote ni kukimbizana hospitali. Haleluya. Kwa nini? Magonjwa yanaachiliwa. Sasa nani ambaye amesimama kujua kwamba kumbe eneo hili pia kuna msingi wa kanisa kufundishwa, kuna msingi wa watu kufundishana kwa habari ya afya, kuna vitu vingine ni yale tu maisha ambayo tunaishi. Haleluya. Haleluya. Bwana pesa sana. Lakini jambo jingine, kula holela vyakula vyenye mafuta mengi, kemikali, sukari. Mtu anakula holela. Ameenda sokoni, unamwona akachukua kitu anakula tu holela. Yaani wewe ni kula kula holela. Kuna vitu ambavyo tunavipata ama ni matatizo ya kiafya kwa sababu ya kula holela holela. Haleluya. Wapo pia wauzaji wa kichawi wanaogawanya magonjwa kwa njia ya kichawi. Wewe unakulaje holela holela? Haleluya. Bwana Yesu apewe sana. Vyakula tunavyotumia pia hakikisha hata mafuta balance yanakuwa wastani. Mwingine mchuzi wake ni mafuta. Haleluya. Hii ni hatari kiafya. Unataka ufike mbali? Haleluya. Unataka ufike mbali zaidi? Angalia haya mambo. Sukari. Hii sukari haijatosha. Haleluya. Anataka robo nzima kwenye kikombe. Asema hapa sasa unaijaza sukari. Mwisho wa siku ugonjwa wa kisukari. Kwa nini? Uliishi ukila vitu fulani kwenye maisha yako. Kwa ni vitu ambavyo ni muhimu sana kuweza kujifunza. Lakini jambo jingine, ziko sababu nyingi. Pombe, sema pombe. Sema pombe. Eneo hili linamaliza vijana wengi. Watu 20, miaka 20, kijana amekatika. Kijana wa miaka 20 hana nguvu. Akishika hata kijiko anatetemeka hivi. Umeona? Hana, zilishamalizwa. Pombe ziko, pombe kali watu wanakunywa. Na leo hii maana yake kila sehemu vimewekwa vilingi. Umeelewa vizuri? Mahali ambapo panauzwa mchele ndio hapo hapo tena hivyo vitu vipo. Unaweza ukafikiri mtu kaenda kununua mchele, kumbe aenda kufanyaje? Kujiboost. Zimewekwa na hizi zinamaliza, zinaua mapafu, zinamaliza kabisa kijana. Sasa fikiria huyu mtu anafanya kazi ngumu. Mfano hata kazi tu za ujenzi, labda ufuatuaji wa matofali. Unafuatia tofali za bloko hizi. Zikifyatuliwa na mashine unazibeba unazipeleka pale. Kijana anabeba mchaka mchaka, anapeleka, lakini akitoka pale hali hata chakula anaenda kunywa hiko. Unataka kuniambia huyu mtu miaka 10 anaweza akafikisha? Hawezi akafikisha. Zinazuru na zinafikia wakati zinakata appetite ya kula hali, ila zinaruhusu anywe. Zinatafuna ndani kwa ndani. Ikifikia mahali mtu anakatika tu, na wengine wanakatika wakiwa na miili yao. Ukimwangalia kwa nje unaona huyu mtu ana afya, kumbe ni box. Ndani alishamalizika kabisa, alishakwisha. Kwa nini? Ni vitu ambavyo alijitakia. Sasa hizi ni roho zinatenda kazi. Wewe unapoona kwenye jamii yako, familia yako, aina ya hawa watu hapo, unachukua hatua gani? Ndio maana tunajifunza tujue, wakati mwingine hizi ni roho zinatumwa kwa mtu ziingie ule, zinaanza kumtafuna. Kuna watu tunavyoongea hapa sasa hivi, kaamka wewe wakati unajiandaa kuja kwenye maombi, naye anajiandaa kwenda kwenye kilinge. Kashapiga za kutosha sasa hivi. Yuko vizuri. Wenyewe vizuri. Kwa nini zinatafuna? Watu wanadondoka, anadondoka tu na shangaa damu zinaanza kumtoka. Wanakufa vifo ambavyo hawakutakiwa kufanyaje? Kufa. Na hivi vitu vipo, vimeruhusiwa. Ni hatari, lakini vipo na vinawatafuna nini? Watu. Haleluya. Kwa hiyo hivi ni vyanzo mojawapo ambavyo vinasababisha matatizo. Kwa nini? Kwa watu walio wengi. Haleluya. Sasa kusema hivyo, hii ni kisayansi. Lakini magonjwa haya ya kansa yapo kabisa ambayo shetani anayatengeneza. Mawakala zake wanatengeneza. Umewahi kuona mtu anaweza akajikwaa? Yaani akajikwaa hata kama ni kajiwe tu akajigonga mguuni. Lakini unashangaa sehemu aliyojigonga akapata tu kamchubuko. Lakini unashangaa lile eneo lilikuwa dogo linaanza kukua. Kinakuwa kidonda ambacho kinaanza kutafuna mwili. Kinatafuna kabisa. Yaani alijikwaa tu kidogo.
Kidogo tu kajiwe, lakini tatizo ndio linaanza kuwa tatizo. Tatizo ndio linaanza kuwa tatizo. Tatizo ndio tatizo linaanza kutafuna mwili. Kwa nini? Ukienda hospitalini wanakuambia hatuoni tatizo. Wakati mwingine wanaweza wakaona tatizo wanakuambia kansa, lakini ni kansa isiyotibika. Maana unajiuliza inakuwaje mtu ujikwae tu? Inakuwaje katokee kama kaupele tu, alafu ukakune maji maji yatoke, alafu unashangaa tayari inakuwa kidonda. Kinakuwa kidonda, kinaanza kumtafuna mtu. Unakuja kugundua kwamba unaambiwa hii ni dalili ya kansa. Watu wenye kansa waga wanakuwa na hivi. Kwa hiyo kinachoonekana ni kansa. Kansa gani? Hii ni kansa ambayo imetumwa. Ni magonjwa ambayo yametumwa. Leo kwenye miili ya watu wana matatizo yao. Miili ya watu haiko salama. Wana magonjwa walioachiliwa. Ukiuliza dalili za magonjwa haya, unaona kabisa si ugonjwa wa kawaida. Ni ugonjwa ambao kwa matibabu ya kisayansi umegota. Panahitaji Yesu aingilie kati kwa huyo mtu. Na huyo mtu wakati mwingine kuwa muwazi. Kuna mambo mengine ili upone uwe muwazi. Zungumza kabisa. Kuficha chanzo cha tatizo maana yake ni kutokutaka wewe usipone. Fichua chanzo cha tatizo ili ijulikane, kwa sababu wakati mwingine ili Mungu akuponye, inawezekana neema ya Mungu aiachilie kwa mtumishi ajue tatizo la huyu mtu ni kitu fulani. Lakini kuna wakati mwingine inahitajika tu kuzungumza. Mimi Bwana niko hivi, kwetu Bwana kuko hivi. Maana yake katika kuzungumza pia Roho wa Mungu ulifichua tatizo la mtu. Unajua hili tatizo kumbe chanzo chake liko ndani ya familia. Hili tatizo pengine linatokana na huyu mtu umetumiwa. Hili tatizo pengine inawezekana si la kawaida. Kuna matatizo mengine, tatizo analipata mtu, kumbe mtu mwingine ndio ananeemeka. Wakati mwingine matatizo yanatengenezwa, wakati mtu anapita kwenye ugumu, tatizo fulani, unashangaa mtu mwingine ndio kumbe kufanikiwa kwake. Kwa hiyo mimi ninaamini kupitia mafundisho haya ambayo tumeanza, tutadili na maeneo haya yatakujengea umakini kwenye maisha yako na utafikia ndoto zako. Manake tunaweza tukaomba hapa, lakini hauna umakini kwenye habari ya afya yako. Bwana anasema naomba ufanikiwe na kuwa na afya njema. Na sisi kufanikiwa kwetu, kitu cha kwanza mahusiano yetu na Mungu, kitu cha pili afya zetu kuwa njema. Na ndio maana tunapokuwa ndani ya Kristo tunafundishwa vitu vingi ambavyo vinatusaidia kuwa salama. Haleluya. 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 Kwa yako magonjwa linatumwa ni kansa, inatumwa tatizo fulani, unatumwa uvimbe kwenye mwili wa mtu, unaona tu tatizo halikomi, kumbe ni vitu ambavyo vimeachiliwa. Vimeachiliwa ili iweje? Manake kumaliza huyo mtu. Ninataka kwa dakika tulizonazo hapo na za nyongeza tuweke dakika 15 tukijumlisha na hizo, tusimame hapa, twende tukashambulie madhabahu za magonjwa. Bwana pesa sana. Umepata kwamba yako magonjwa ambayo mwanadamu mwenyewe anajitakia, nimekupa, lakini yako magonjwa ambayo ni ya kutengeneza. Ziko madhabahu za magonjwa, magonjwa ya kulisi kutoka kwenye familia. Tunataka tusimame, tushambulie kwenye hilo eneo, tuombe, na tutakwenda hatua kwa hatua tukijifunza haya mambo. Bwana pesa sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawe unayetutazama mahali popote, Mungu akubariki. Simama pale ulipo, twende tukaombe. Tunakwenda kuomba pale ulipo, unaweza ukaachia comment yako hapo na Mungu akubariki. Asante sana Lomesi, popote pale ulipo, Mungu akubariki. Simama pale ulipo, tunakwenda kuomba. Haleluya. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na ukuu wako. Asante e Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Asante e Bwana kwa neema yako iliyo ya ajabu katikati ya maisha yangu. E Bwana Yesu, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, kila mamlaka za giza, kila madhabahu zozote za ukoo ndani ya familia zinazotengeneza Magonjwa zinazoachilia magonjwa juu ya anga hili ninaloishi, anga la Tanzania, anga la Geita, anga la Kivukoni, Nyantorotoro A. Bwana Yesu, kila madhabahu za magonjwa kwenye maisha yangu, magonjwa ya kichawi yanayochumwa kwa ajili ya kuja kuyamaliza maisha yangu, Bwana Yesu, kila malango ya magonjwa hayo yaliyoachiliwa yaje kwangu ili haribu uchumi wangu. Bwana Yesu, asubuhi ya leo, muda huu ninasimama kinyume na kila mpango wa shetani, napiga madhabahu za uharibifu, naziharibu madhabahu za magonjwa hizo, nashambulia madhabahu za magonjwa hizo katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu, kila madhabahu inayotenda kazi maishani mwangu, nashambulia, nashambulia, na haribu, na haribu madhabahu hizo. Anza kushambulia Bwana Mungu. Unaelewa magonjwa yale yaliyo kwenye familia yako, anza kushambulia madhabahu za magonjwa hizo, magonjwa hayo ya kichawi, magonjwa hayo yanayochumwa, magonjwa ya kulishi. Rikapasika randabasika rikapasika randabasika. Watu wanakufa wakiwa na umri mdogo kwenye familia hizo, watu wanakufa na magonjwa fulani fulani, kisukari hicho, presha hiyo, kila magonjwa hayo, magonjwa ya kutengeneza tunashambulia katika jina la Yesu Kristo. Baba tunaomba, Baba tunaomba, ninashambulia kila mamlaka hizo, mamlaka za giza, magonjwa hayo yaliyoachiliwa kwenye maisha yetu, magonjwa hayo yanayoachiliwa, rekapasika randabasika, na haribu kila madhabahu, madhabahu za magonjwa hizo, madhabahu za kichawi hizo. Shambulia Mwana Mungu, haribu madhabahu zao, haribu madhabahu zao zinazotenda kazi magonjwa hayo ndani ya familia. Rikapasika randabasika rikapasika randabasika rindabasika randabasika rikapasika nabasika rikapasika. Nashambulia kila mahali, nashambulia kila mahali magonjwa hayo ya kusetiwa, magonjwa hayo, mamlaka za giza zinazoachilia magonjwa hayo kwenye maisha yetu. Omba mwana Mungu, kila magonjwa hayo shambulia, rakapasika. Omba, omba, omba. Omba, omba, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu kutoka mbinguni ushuke, upenye kwenye damu yangu, choma kabisa kila chembechembe za kansa zife katika jina la Yesu Kristo. Rikapasika randabasika, moto wa Roho Mtakatifu kutoka mbinguni ushuke na upenye kwenye damu. Waambie moto wa Roho Mtakatifu upenye kwenye damu, kila chembechembe ya kansa ndani ya ukoo, ndani ya familia, damu ya mwana kondoo hiyo, rikapasika randabasika, moto wa Roho Mtakatifu na uachilia huo, na uachilia huo, upenye, upenye kila mahali kwenye damu, kila chembe chembe ya kansa, chembe chembe ya magonjwa hayo iteketee, iteketee, rikapasika randabasika. Mwambie Bwana, magonjwa hayo, magonjwa hayo ndani ya familia yangu, madhabahu hiyo iliyoachiliwa, nenda mpaka kwenye familia hiyo unayotoka, unayoishi, nenda kwa imani, nenda mpaka hapo. Kuna vyumba vingine uliopo unapoishi ni madhabahu ya magonjwa, imewekwa madhabahu hiyo, imewekwa usijenge, imewekwa uendelee kuwa hapo, imewekwa usiendelee kujenga, usiende kwako, imeachiliwa madhabahu ya magonjwa. Unapata pesa, unalipa kodi, zingine inaishia kwenye matatizo. Kataa, haribu madhabahu hizo, haribu madhabahu hizo, haribu madhabahu hizo kwenye malango yako. Sema nakataa, nakataa roho ya magonjwa, napiga hizo, kila roho hizo, roho za magonjwa ninashambulia, ninashambulia kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu madhabahu hizo, naharibu madhabahu hizo, nateketeza kila madhabahu hizo, malango ya kwangu, malango ya familia kwenye anga hili, nakataa, kataa, kataa, kataa kwenye familia yako, kataa, kataa, rakapasika randabasika.
Kataa, kataa. Siku madhabahu hizo zinaangalia tu siku ambapo mtu amestaafu, umepata mafao yako, yanaachiliwa magonjwa, magonjwa ambayo unasikia gonjwa huu ni mpaka uende India, ugonjwa huu inahitajika milioni 40, milioni 60. Imelengwa ile fedha ambayo mtu amefanya kazi kwa muda mrefu. Inawezekana ni ndugu zetu, matatizo hayo yanapitia. Anza kukataa, anza kukataa, anza kukataa kwenye maisha yako ya kwamba kipato changu hakitaunganishwa na magonjwa, hakitaunganishwa na nguvu yote ya giza. Kataa, rikapasika, navunja kila madhabahu, navunja kila madhabahu za magonjwa hizo. Watu wanapata mafao, pesa zao zinaishia kutibu magonjwa. Kataa leo, kataa leo madhabahu za magonjwa naziangusha, napiga madhabahu hizo, angusha kila madhabahu, madhabahu za magonjwa leo, pigwa madhabahu hizo, angusha madhabahu hizo, mwana Mungu hizo. Kataa kwenye maisha yako, kataa kwenye maisha yako. Watu wanachukua mikopo mbalimbali iwasaidie kwenye maisha yao, lakini ghafla inageuka, yanaanza kutibu magonjwa hizo kwa pesa hizo hizo. Kataa, kataa, rikapasika, piga madhabahu za magonjwa, piga madhabahu za magonjwa, haribu madhabahu za magonjwa kwenye maisha yako. Kataa mwana Mungu, kataa mwana Mungu, haribu magonjwa kulisi, haribu magonjwa kutumwa hayo yanayotumwa hayo ndani ya familia zetu, kwenye maisha yako. Na kataa, na kataa, komboa uchumi wako, komboa uchumi wako na roho za magonjwa hizo, komboa uchumi wako, sema na komboa, komboa uchumi wako, komboa uchumi wako, uchumi wa mume zako, ndugu zako, komboa uchumi wako, komboa rikapasaka randabasika rikapasika randabasika, tunakomboa, tunakomboa, komboa, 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 ribosika rabosika Nabasika, rikabasika, komboa kila mahali, komboa uchumi huo, komboa uchumi huo, komboa uchumi huo, komboa uchumi huo kwa jina la Kristo. Na komboa uchumi, na komboa uchumi wa familia yangu, na komboa roho za magonjwa hazina mamlaka, roho za magonjwa hazina mamlaka, madhabahu za magonjwa hazina mamlaka. Komboa, komboa mshahara huo wa mme wako, kipato hicho cha mme wako, kataa madhabahu za magonjwa hizo, kataa, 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 rakapasika randabasika rindabosika rakapasika abasika rikapasika randabasika, kataa, kataa, kataa wanaotengeneza magonjwa, kataa, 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 rikapasika randabasika rindabosika, tunakataa, tunakataa, tunakataa. Mwambie Bwana, haribu kila madhabahu hizo, omba, maanisha, piga madhabahu hizo, vunja vunja kila ngome hizo, kila ngome hizo, madhabahu za magonjwa tunaziharibu, tunakataa kwa neema ya Bwana, tunavunja kila ngome, ngome hizo za magonjwa, haribu kila madhabahu, haribu kila madhabahu zinazotenda kazi kwenye maisha yako. Kataa kwa habari ya kipato chako, kataa kila malango hayo yaliyoachiliwa ya uharibifu ili upate na magonjwa. Pesa yako, kipato chako kiishie kwenye magonjwa. Leo tunakataa, tunakataa, tunakataa kila madhabahu hizo, tunazipiga kwa neema ya Bwana, tunaharibu madhabahu hizo, madhabahu za magonjwa. Kataa mwana Mungu, kataa mwana Mungu za kutengenezwa magonjwa ya kulisi, na kataa mapepo hayo yanayochumwa hayo kuwashambulia wamama, kuwashambulia hao kwenye malango ya uzazi. Kataa hayo, kansa hiyo, kansa titi, kansa ngozi hiyo, kataa, kataa, rekapasika, kansa damu hiyo, kataa kila mahali, damu yako hiyo, damu yako hiyo, damu yako hiyo. Tuma moto Bwana, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu uharibu kila chembe chembe, chembe chembe za magonjwa hizo ndani ya damu hizo, ndani ya mwili huo. Rekapasika, randabasika, rekapasika, randabasika, rindabosika Aseka, rinda bosika, rikabasika. Tunakataa, tunakataa, tunaharibu kila mamlaka hizo, tunaharibu ribosaka, randabasika ndani ya mwili wako, chochote kilichopandwa kwenye ulimwengu wa roho, kataa mwana Mungu, tunaharibu madhabahu za magonjwa, matatizo ya kutengenezwa kwenye ulimwengu wa roho, tunafuta futa kwa damu ya mwana kondoo. Tamka uzima ndani yako, tamka uzima ndani yako, rikapasika, nafuta magonjwa hayo, nafuta magonjwa hayo, choma, achilia moto, moto Roho Mtakatifu, choma kila magonjwa hayo kwa moto huo, rikabasika, randabasika, omba.
Choma, choma kila pepo hao, pepo magonjwa hao, wanaotumwa hao, kila pepo hao ndani ya mwili huo, ndani ya familia, yaamuru mapepo hayo yangamishe kwa moto Bwana, yangamishe kila mapepo hayo ya magonjwa. Achilia moto Bwana, achilia moto Bwana kwa mapepo hayo, achilia moto Bwana, achilia moto Bwana. Rakapasika, randabasika, achilia mionzi ya moto Roho Mtakatifu ishuke kutoka mbinguni kuchoma kabisa chembe chembe zote za kansa, chembe chembe zote za magonjwa ndani yako, kila mahali kwenye kiungo, kibofu hicho, mgongo huo, kila mahali magonjwa lipo, achilia moto huo, achilia moto huo, mionzi hiyo, mionzi hiyo, mionzi ya moto, mionzi ya moto wa Roho Mtakatifu na iachilia ndani yangu, na iachilia ndani ya kanisa, na iachilia ndani ya wana wa Mungu mahali hapa, na achilia mionzi ya moto Roho Mtakatifu, iachilie hiyo, iangamize kila tatizo, iangamize ndani yako kila tatizo mahali popote, achilia, achilia, rekapasika, randabasika, magonjwa yaliyojificha ndani ya damu hiyo, magonjwa yaliyojificha kansa hiyo, magonjwa hayo yaliyojificha ndani ya damu, amuru mionzi hiyo, mionzi ya moto wa Roho Mtakatifu, amuru moto huo wa Roho Mtakatifu ndani ya damu hiyo, ufanye msako, uangamize kila chembe chembe, kila chembe chembe ndani yako, rekapasika, randabasika, rekapasika, randabasika, rekapasika, randabasika. Abasika, rindabosika, rindabosika. Anza kushambulia mizimu inayosababisha magonjwa hiyo. Iko mizimu ya familia, mtu akikataa kutumikia miungu ya kwao inaanza kutengeneza magonjwa. Iko mizimu hiyo inayotoka ndani ya koo yako, mamizimu hayo yanatumwa kutengeneza matatizo, magonjwa ndani ya mtu. Anza kukataa roho ya mizimu hiyo inayotengeneza magonjwa, magonjwa ya kansa, magonjwa ya ngozi, magonjwa mbalimbali ndani yako. Anza kukataa magonjwa hayo inayosababishwa na mizimu, na mizimu. Kataa mizimu ya familia, mizimu ya familia, mizimu ya familia, upande wa mke, upande wa mume. Kataa kila roho mizimu hiyo inayosababisha magonjwa ndani yako. Rekapasika, randabasika, rekapasika, randabasika, rindabasika. Uchawi uliosababisha, rekapasika, rindabosika. Kama ni uchawi wote uliosababisha kuachilia mashambulizi, kataa huo. Amri moto wa Bwana, anza kuangamiza kila roho za uchawi hizo zilizoachiliwa, magonjwa ya kichawi hayo iangamize hayo, ng'oa ndani yako, ng'oa ndani yako, na madhabahu yote ya kichawi inayotesa maisha yako, inayotesa familia yako, leo iende madhabahu hiyo, shambulia kwenye siso, shambulia kwenye siso, shambulia madhabahu hizo za kishirikina, madhabahu hizo za kichawi hizo kwenye anga hili, ingilia kati juu ya anga hili, shambulia mwana Mungu, shambulia mwana Mungu, haribu kwenye anga hili, achilia moto wako, achilia moto Bwana, achilia moto Bwana, achilia moto Bwana kwenye anga hili, kila mahali, achilia moto, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, achilia moto Bwana. Madhabahu za kichawi hizo zinatengeneza matatizo, viwanda hivyo vya kichawi vinaachilia magonjwa, achilia moto Bwana, moto Bwana kila mahali, moto Bwana kila mahali, achilia moto Bwana kila mahali, kila mahali, moto, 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 moto kila mahali, moto hapo ulipo, moto, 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 amini, moto, na achilia moto, moto Bwana kila mahali, moto, moto, fire, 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 moto pale ulipo, na achilia moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana. Moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana ulioko mahali hapa, kamata mahali popote unapoumwa, rekapasika, randabasika. Leo unatazama mahali popote kwa njia ya Facebook, kwa njia ya YouTube, kamata pale ulipo kwa imani yako. Ninaamuru sasa kwa jina la Kristo, naamuru moto huo, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana. Madhabahu hizo, madhabahu hizo zinapigwa, zinaanguka, madhabahu hizo nashambulia madhabahu za magonjwa, macho, mikono, kila mahali, kila magonjwa hayo yaliyochumwa ya kichawi, magonjwa hayo ya giza, fire, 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 moto Bwana, moto Bwana, nashambulia kila mahali, kila mahali, fire, fire, ndio moto, ndio moto, nashambulia kila mahali, kila mahali, fire, fire, moto Bwana huo, moto Bwana huo, madhabahu hizo zinashambuliwa, zinapigwa, fire, Fire! Moto Bwana, shambulia madhabahu hizo, piga madhabahu hizo, na shambulia kila madhabahu, kila mahali. Fire, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kila madhabahu. Piga madhabahu hizo, piga madhabahu hizo, piga madhabahu hizo kwa dakika 4. Piga madhabahu hizo kwa dakika 4. Shambulia madhabahu hizo, na shambulia madhabahu hizo, madhabahu hizo, madhabahu hizo za magonjwa, magonjwa kwenye familia yako. Piga kwenye malango yako, kwenye ile ardhi wamechimbia vitu, wameweka vitu, wakatangaza ardhi hii, ardhi hii, ardhi hii itakuwa ni ya matatizo. Atakayekaa magonjwa hayo yatapishana. Komboa, shambulia, piga madhabahu hizo, haribu madhabahu hizo, na haribu madhabahu, nguvu ya madhabahu inayotenda kazi kwenye maeneo rekapasika randabasika, na haribu na shambulia pale ulipo, pale ulipo, kwa imani tu. Naona hivyo vinatoweka ndani yako. Piga magonjwa hayo, piga magonjwa hayo, yanaachia na shambulia kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, magonjwa hayo kila mahali, kila mahali, tunashambulia kwa neema Bwana, tunashambulia, tunaangamiza kila mahali, chochote kwenye ulimwengu wa roho tunakishambulia kwa jina la Kristo. Zile madhabahu za mateso kwenye anga hili, madhabahu, roho za mizimu ya familia, chochote, majini hayo yanayotumwa kutengeneza matatizo ndani ya watu, tunaachilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, haribu kila madhabahu, kila madhabahu, fire, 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 madhabahu hizo, madhabahu hizo, moto Bwana, shambulia, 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 pigwa madhabahu hizo, haribu madhabahu hizo, fire, fire, madhabahu hizo kwa jina la Yesu Kristo, shambulia, shambulia. Baba, asante, shukuru Bwana, asante kwa neema yako, asante kwa ukuu wako, asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa somo hili, asante Bwana, asante kwa ufunuo huu, asante kwa kila kitu Bwana. Tunakushukuru kwa neema yako na ukuu wako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba, sema amen. Mshangilie Bwana, ongeza tena. Haleluya. Siku ya leo ni Jumatano na kawaida yetu tunatoa sadaka. Kwa hiyo shika sadaka yako, lakini kusi kesho tunaendelea. Wana Mungu, hata tukijidanganya vipi, utapambana na maisha, lakini una magonjwa, huwezi ukafika sehemu. Kwa hiyo tutakwenda na huu mtiririko. Lakini mwezi wa 4 nimekuambia tutakuwa na siku ambayo tutakuwa tunajifunza kila Ijumaa na Jumamosi. Tutakuwa tunajifunza kwa habari ya uchumi na kuombea uchumi, lakini na magonjwa. Wako watu wamefanikiwa kifedha lakini wana magonjwa. Fedha sio kitu. Kwa hiyo tukijifunza hivi tunapata maarifa kwamba kumbe kuna umuhimu wa kulinda afya zetu, lakini unapata elimu ambayo itakusaidia. Haleluya, haleluya, haleluya. Tutadili sisi kama kanisa kujifunza haya mambo yaweze kutusaidia. Tunapofanikiwa tuwe wazima pia. Bwana pesifa sana. Mungu akubariki. Na acha niombe. Baba, asante kwa neema hii kubwa ambayo tumeiona. Tunazidi kukuona na tutazidi kunyenyekea. Kila alfajiri, Bwana, tuko mahali hapa kuanzia saa 11:30. Bwana, tuko hapa na sasa tunahitimisha. Lakini Bwana, tunakwenda kutolea. Bariki kila mmoja mmoja. Na wanapotoka mahali hapa kwenda makazini, walinde watu hawa. Wape neema, e Bwana, kuendelea kukuona wewe. Roho za ajali hazina mamlaka. Mkono wako Bwana ukae pamoja nao. Wewe umesema, e Bwana, utatufundisha na kutuonyesha njia. E Bwana, umetufundisha, tuonyeshe njia. Mahali popote utakapokuwa, wewe ndio uwe kiongozi. Baba, tunasema asante, tumekuwepo hapa na siku ya kesho tuko mahali hapa. Tunakushukuru kwa neema yako iliyo kuu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wamama, kumbukeni leo kuwepo hapa. Mungu awabariki. Karibu uweze kumtolea Bwana. Amen. Mtu wa studio ungekuwa umeshajiongeza. Karibu na Mungu awabariki. Wale ambao wanahitaji.